Alama 53 kibindoni wamezikamilisha na kuzipata mnyama Simba hii leo baada ya ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao umetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao unamfanya mnyama Simba anazidi kumkaribia kinara wa ligi akipunguza alama 3, sasa zikisalia alama 56 kwa 53, licha ya kwamba Young Africans wana mchezo hapo kesho kwa namna ambavyo ilivyo, na tusubiri tuone matokeo ya kesho ndio ambayo yataonyesha nani anasimama kwenye nafasi ipi kwa alama ngapi ambazo atakuwa ameachwa mwenzake. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na Mzaramo wa Simba. Mzaramo, shwari? Mambo mazuri?
Shwari, mambo hapo mazuri sana.
Kitendawili.
Tega.
Alipataje sare?
Ndo leo nimemuonyesha kapataje. Kwa hiyo alichokifanya ndo limekuwa hapa. Si unajua nani udeni la Mbulu anakuja kulipa kanga hapa. Nimekuja kumpiga kipigo cha mwana Lupatu, basi amefurahi. Zawadi kwa kakaangu Maulidi, leo ndo birthday yake wa Muleba. Leo birthday, saizi yuko Tabora kikazi huko. Leo ndo birthday yake kakaangu Maulidi.
Kwa namna mechi ilivyokuwa na kisasi ambacho nyie mlikipania. Hivi kwa nini mlikuwa na kisasi na Singida? Hebu tuanzie hapo kwanza.
Wamekuja wakati mbaya. Unajua huu wakati wa Simba kufanya maandalizi kuelekea kimataifa. Na Simba kama unavyojua unasema kama Simba unavyojua, yani akiwa kwenye hivi anakuwa mkali sana, msali sana. Unasema gafula mbaya Simba kukimbila difu. Yani ukiona hiyo basi jua balaa kubwa. Kwa hiyo kaja kipindi kibaya, na sasa hivi tunaomba kama ingekuwa kunaendelea hivi mechi nyingine iliyofuata ingewekwa kabisa hapa, tumalize kabisa.
Yani mfululizo mfululizo hivi.
Hizi kwa sababu kipindi hiki ndio cha watu wale waliokuwa wanatudai kuwalipa wote.
Kumbe kuna watu wanawadai, mshaanza kuwalipa madeni yao.
Wanatudai. Tunatakiwa kuwalipa. Ndio wote hawa unaona, alikuwa Mbeya City kalipwa, huyu nayo analipwa, atakuja Azamu alipwe, atakuja bora kupata nimlipe. Kwa hiyo wote
Kuna timu kwenye ligi kuu inaitwa Bora Kupata.
bora wapate pointi 3, lakini pila hata lisipatikane.
Ni ipi hiyo?
Unaona anacheza na timu ndogo kabisa kama Ruvu Shooting, afu unaona mchezaji anajifunga, wanatoka wanashangilia kwamba nani bora.
Bana wewe unawasema Yanga wewe, mimi nilikuwa sijakuelewa ujue.
Wewe unawajua bora kupata, wanasemaga muhimu pointi 3.
Ndio mnawaita Bora Kupata.
Yes, wanasemaga muhimu pointi 3, lakini sie tukija ukiona Simba kashinda goli moja hapa, mkija mnaona wote tunafanya vurugu, haiwezekani kama mpira haujachezwa. Simba ipo, unaweza ukacheza mpira mkubwa alafu ukafungwa wala hatuna shida. Lakini ukicheza mpira, sie tunatakiwa hii Simba inapiga pasi nyingi sana, sambusa zinaondoka na nini na nini.
Ndio hili la leo ile.
Ndio hili ndio tunapoelekea sasa hivi. Kule kwenye mapungufu kote tumeboresha. Kwenye mapungufu zote tumeboresha. Kwa hiyo tunapoelekea ni kufanya vizuri vizuri vizuri. Kwa hiyo wana Simba wote na waasa tunaelekea kimataifa. Na Jumatano, Juma ngapi? Jumatano tarehe 5, sorry, tarehe 5. Basi wajitahidi siku ya Jumapili nadhani tarehe 5 wajae sana, tuje kuwaonyesha Al Hilali kwamba hapa kuna hawa vibonde, alafu tuko wenyewe wenye nchi yetu.
Kuonyesha Al Hilal.
Pamoja wanatujua.
Wanawajua.
Pamoja wanatujua, lakini tutawaonyesha wenzetu kwamba huyu anafungwa vipi.
Mnataka kudhihirisha kwamba nyie mko sehemu gani.
Kwamba huyu anafungwa vipi. Wao wa sehemu gani na si, yani wote tuwe tofauti, yeye fungu lake hili la huku au sisi tunasemaga kabisa kwamba Kinega anaruka hapa, lakini kipanga juu. Sisi tuko kwenye kipanga, yeye yupo kwenye kinega.
Bana, kabla mchezo Ally Kamwe alisema atakuja kumshuhudia Bruno Gomes. Wote mlikuwepo uwanjani, Ally Kamwe alikuwepo na wewe ulikuwepo. Umemwonaje Bruno Gomes aliyecheza dhidi ya yenu nyinyi kule Singida na huyu aliyecheza leo?
Ukitaka kuangalia hivyo na hata sie tukamwangalia yule wachezaji waliocheza kule na hapa. Yeye kaja kumwangalia kajua atapata matokeo. Simba kwenye akiamua kufanya lake, huwezi kufanya kitu. Simba anataka kwenda kukaa juu kileleni. Kwa hiyo huu mpira ndo utakuwa hivi. Kwa hiyo ukija kumshangilia mtu utaibika. Yeye mwenyewe pia akija ataibika. Akae ajipange. Akija hapa nitamharibu.
Akija peke yake au na timu yake?
Na timu yake akija nitamharibu.
Yanga hii.
Nakwambia tampiga Azamu, nitapiga yeye.
Bana wewe Mzaramo unakaa unaongea kujiamini wakati nyinyi Mzaramo bana wewe Mzaramo.
Tutaendelea. Kombe langu hili, kombe langu hili. Babu, kombe langu hili. Messi nakwambia kombe langu hili nachukua.
Na hifadhi Mzaramo.
Hifadhi. Wewe utakapoona nimekaa juu ndio utasema hii kumbe lako kweli, kombe langu hili.
Hifadhi hii Mzaramo.
Hili kwa timu hii. Kwa pira hili, ili pira zuri mpaka wengine wanatokwa na machozi kwa furaha. Pira linapigwa pira la aise, hilo pira balaa, hilo pira balaa kabisa.
Hii ni Sambaloketo.
Ndugu yangu Unyango Suba moja Loria huko, rais wa Loria, kaka ananipigia simu ananiambia, da Mzaramo hii mwanangu sio mchezo. Yaani hatari sana, hatari. Kakaangu Mau wa Kigamboni, mzee wa bandari, naye ananiambia Mzaramo, nimekosaje kuangalia burudani? Ndio hii burudani unaiona.
Yule Baleke yule Baleke yule. Hivi yule mngeanza naye msimu ingekuwaje? Maana kaja juzi tu lakini da Ukiangalia shughuli yake.
Unajua katika mechi ambazo tulizozipoteza kizembe ni mechi ya KMC, ni mechi ya Mbeya City, ni mechi ya Singida, ni mechi ya Azam na mechi ya Bora Kupata. Hizi mechi tano hizi tungeokota pointi 3, si saizi hamna wa kutufikia. Na tulishindwa kwa sababu juu pale tulikuwa hatuna mtu.
Mpira si ndio ulivyo.
Hatuna mtu, walikuwa walioaminiwa hawawezi kututendea haki. Kwa sababu kwa walioaminiwa wakati ule Boko bado yuko majeruhi majeruhi.
Striker.
Umeona? Kwa hiyo juu pale tulikuwa hatuna mtu na kina Sako walikuwa wanaumia umia mara kwa mara, tulikuwa hatuna fitness kocha. Kwa hiyo ilikuwa kuna mvurugiko kidogo. Ndio maana sasa hivi natamba kwa kuwa naamini kikosi changu hata akiumia nani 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 huyu atafanya vizuri. Kwa hiyo wala hatuna shida. Si umemuona Sewadogo leo, Hemedi Sewadogo?
Sadogo nimemwona. Nikuulize hapa. Mwalimu Robertinho ni mechi yake ya tatu. Mechi ya kwanza ya Mbeya City hohe hahe, mkaanza kulalamika kwa nini kamtoa Chama na nini, akaja akaenda Dodoma akikosa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza, mkapata matokeo. Leo ni mechi yake ya tatu akiwa amerejea kutoka alipoenda nyumbani. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yameonekana kwenye kikosi. Hii inatafsiri nini?
Unajua mimi sikuwa miongoni mwa wenye kulalamika mechi na Mbeya City. Nilikuwepo na mlinioji, sikuwa miongoni mwa wenye kulalamika. Kwa sababu najua timu imetoka kusafiri, imeingia kaiwi, haijapumzika. Muhimu ile ilikuwa pointi 3. Umeona?
Bora kupata ikawa
Bora kupata. Ilikuwa muhimu pointi 3 kwa sababu timu imetoka safari, imekuja ishachelewa. Kwa hiyo na mechi lazima tuicheze. Kwa hiyo tulishukuru ile. Kwa hiyo tulitoka pale, sasa tunakuja ndo unaipata ule mpira wa Kibrazil. Leo ukiuona unauona. Ujue ukiwafuatisha wenzetu kuna wana Simba wengine wanaingia kingi tu, wanaingia simu unaona nyingi nyingi, mtu anakaa. Walisema haya Mgunda sijui kaacha kafukuzwa kaondoka hivi na hivi. Mgunda huyamuona pale Guardiola mnene, bolu imetembea haijatembea.
leo yupo.
Si umemwona anafanya ufundi wake.
Imetembea.
Sasa hiyo, kwa hiyo kocha yule mwingine walisema arudi. Karudi, yupo.
Karudi.
Kwa hiyo hii Simba kubwa, na Simba sasa hivi inataka mafanikio. Hayo yakiongea, hayo maneno ya kwenye kanga, wana Simba na washauri tu waache. Sisi tuendelee na Simba yetu. Watasema mengi, watasema mengi. Walianza wao Chama sijui kafanyaje, yote watayasema, lakini timu ndio hiyo unayoiona na pila kubwa ndio unaloliona hilo.
Chama huyu wa leo ni ameingia kwenye mfumo wa Robertinho au Robertinho kaingia kwenye mfumo wa Chama?
Chama alikuwa majeruhi, Chama alikuwa majeruhi. Kwa hiyo Chama sasa anaanza kurecover. Kwa hiyo anapokuwa ana recover ndo hili balaa lake, na hapa bado ndo kwanza yuko chini chini kabisa yani. Sasa atakapokuwa kwenye ubora wake zaidi ule, si umeona leo hajampiga hata mtu mmoja Tobo. Tobo hajapata pasi mpenyezo, si umeziona kila kitia zinakwama, kitia zimekwama.
Kuona nyinyi matobo mnayataka kumbe. Kama wanavyochekelea wenzenu kupata matobo.
Lakini leo umeona Chama kapiga assist ngapi?
Nimeona, nimeshuhudia Mzalamo.
Ngapi? Kapiga assist 2.
Sawa, ndio.
Kapiga ya huku Baleke kaua, akapiga kule Saido kaua.
Ya kule
2, na ukijumlisha na ile 12, 14, anaondoka. Ligi ikiisha unaweza ukachangaa Chama kapiga assist 25, akavunja na rekodi yote.
lakini wenzenu wanasema kwamba hamna kikombe cha assist, nyinyi mnazihesabu.
Yani hii tunakwenda kwenye kubeza wachezaji. Mbona Tuisila Kisinda hana assist hata 5?
Hata mbili anazo kweli?
Nikuulize wewe.
Wewe umezitema tano, sasa tano wewe kabla tano hazijafika.
Tunakwenda kwenye ndo nataja tu japo 5 unakaa hiyo. Lakini ukikaa ukiangalia wengine hao wanazo, kina Aucho, kina Aziz Ki wanayo.
Kumbe ndio mnazozitumia hizo.
Jesus Moloko labda ukijitahidi ana 4 au 3.
Ndio mnakotumia kumbe huko.
Ubora wa wachezaji Simba ina, yani ili uende kimataifa ufanye vizuri,
Bora wachezaji. Mchezaji bora miaka mitano mfululizo.
ili uende kimataifa vizuri ni lazima uwe na wachezaji quality nzuri. Awe ana assist anafunga, ana assist anafunga. Ina maana ukipata wachezaji kama hao kila mechi hiyo. Ndio maana leo Simba tunatamba, tuna migoli chungu mzima. Wenzetu hawafiki hata nusu yetu.
Tuma salamu.
Anawaambia tu wana Simba, kimataifa inakuja, lakini Jumatano tukutane hapa. Huu uwanja ulivyo, Jumapili tukutane hapa.
Jumapili.
Huu uwanja ulivyojaa hivi basi uwe mara 5 yake. Lakini tunaelekea kimataifa, kispika kitatembea ili tuje kufanya maangamizi makubwa.
Bwana, kila laheri Mzaramo.
Asante sana.